Ulete za Mungu kwanza.
We
Nyoko. Sulete za Mungu.
Usinisimamie, umesikia? Umesikia? Hizo nguvu zako Tracy B, mimi hutaniweza, umesikia? Nataka nikuonyeshe Tracy B. Hakuna kitu unanifanyia mimi Tracy B. Hizo nguvu zako nataka sasa, unaona? Tracy B, why are you joking with me? Tracy B, si wewe umesema wewe ni mrogi wewe mwenyewe. Ebana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Kama kawaida nimeingia pale kwenye street, lakini hapa si kwenye street, nafanya kazi inajulikana kama ni follow up ya mpenzi wake Bonv na Bonv mwenyewe. Mpenzi wake Bonv anajulikana kama Tracy B pale. Amefika kwenye nyumba yangu hapa, tunataka tupige gumzo tujue mambo yao yamefikia wapi jamani. Na kabla tujaenda mbali, ningependa kuwasihi sana jamani, mfikeni pale kwa channel ya ndugu yangu hapa anajulikana kama Bonv, msubscribe, manake mpenzi wake pale anajulikana kama Tracy B alienda akadelete kila kitu pale. Alikuwa amefika 2000 subscribers, akadelete ngoma zake pale za Kiinjili akamaliza. Tafadhalini subscribe, ukifika pale ukibonyeza hiyo subscription button, sema from team Brighton Thee PL, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Ensure pia umesubscribe kwa channel yangu pale tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh zaidi. Pale nyuma niko na director wangu wa power anajulikana kama Angie B. Angie B anahakikisha kwamba video ambayo inacheza kwa screen yako pale inakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Tracy B, mambo vipi?
Poa.
Uliamua kuchukua jina la mpenzi wangu pale anajulikana kama Angie B. Naona jiita Tracy B ama ni Tracy Bonv?
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
Na mbona leo hutaki kuangalia kamera?
Sina ubaya, niko tu.
Hauna ubaya.
Mm.
Long time, unajua nilienda nikapotea pale. Yale maneno ambayo ulikuwa umeniambia nikifika, nikipiga simu pale Kisii, nitapata mambo yameharibika jamani. Kumbe unakuanga na nguvu hivyo.
Si niliwawarn.
Ulituon.
Yeah.
Yaani na uko confident kusema ulituon.
Niliwawarn na mkasikia.
Oh my days.
Hamna masikio.
Ehe.
Yeah.
Why are you so rude?
Nyinyi mnafanya nikuwe rude.
Sisi ndo tunafanya ukuwe rude.
Mm.
Yaani ulikuwa umenipigia simu pale ukaniambia kwamba enyewe PL nimekukosea sana na nataka nikuje tuongee. Na unajua mimi nilikuambia kama kawaida ukija hapa mambo yote ambayo tutakuwa tunaongea nitakuwa nayatia pale kwenye kamera ndiposa tuone itakuwa vipi. So are you willing kuongea hiyo story ambayo ulikuwa unataka kuzungumza pale live on camera ama hautaki ama ni mambo ya siri?
Sitaki iwe mambo ya siri.
Nataka kuongea publicly.
Nataka niongee ndio hata mafans wako wajue. Mm.
Niliona umefungua YouTube channel.
Yeah.
Mbona ulifungua YouTube channel na uliharibu ya mpenzi wako pale?
Niliharibu yake ndio nifungue yangu.
Guys, huyu pia amefungua YouTube account. Ati anajiita Tracy B. Eh? Na ufala anaongelelea. Guys, hebu fikeni huko muangalie ufala anaongelelea huko. Kila kitu ni Bonv. Kila kitu ni Brighton Thee PL. Yaani vitisho ambazo anapeana pale mwanadada. Wewe unaona anaweza nimaliza kweli?
Si mulinikosea ndio maana naongea hivyo.
Ama wewe ndio ulikuwa umenitumia homa?
Mm-mm.
Wewe
Sifanyangi hiyo mambo ya homa. Niko na my own specific section.
unafanya mambo gani? Uko na mambo yako mengine pale.
Ya kufanya sio kupea watu homa. Homa sasa nini?
Lakini mbona uliamua kufanyia uncle yangu Momanyi hivyo?
Mimi si kumfanyia anything. Uliona kitu nilifanya?
Wewe uliniambia ya kwamba ukifika pale nyumbani utapata ni mgonjwa. Na ni kweli tulipiga simu the following day tukaambiwa your uncle is very sick.
Alisema ni mgonjwa nini?
Hey, ile wiki si alikuwa wazimu anapiga nduru. Unaona design bwanaka alikuwa anafanya pale Bonv. Akipiga nduru akisema mtu anamnyonga. Yeye alikuwa anasema anaona mtu akiwa na nguo nyeupe.
Unaona, mi sijakuja hapa uniambie mambo ya nguo yako, nini nini. Mi nimeona nikuje hapa, nimekutafuta ndio tuongee, nione kama utaweza nisamea.
Okay. Mimi niko ready kukusamea kama umeamua kumwaga mtama pale useme mambo yako ambayo ni ya kiushetani pale ama mambo ya giza pale.
Juu hata mimi mwenyewe nakaanga.
Mimi ni nani nisikusamee? Hata Mwenyezi Mungu si atakusamea definitely. Ama namna gani Angie B? Yeah.
Unaongea kutoka ndani yako ama ni ya mdomo tu?
Mi hukuanga roho safi sana.
Sawa.
Hata mpenzi wako Bonv kuna siku ambayo alitaka kunipiga vita pale. Lakini baada ya ku realize ya kwamba amenikosea aliniomba msamaha na nilimsamehe. Mimi si yule mtu ambaye anaweka chuki.
Juu manake najua hii kazi ambayo tunafanya hapa na pale iko na changamoto. Hamna kazi ambayo iko na changamoto. Kama madaktari pale wanakuanga na changamoto kwenye hospitali pale na wakuu wao. Mbona mimi nisikuwe na changamoto? Hii ni kazi ambayo ni ya kusanitize. Unapatana na vitu vingine chafu pale kwa streets, zingine clean. Unajua kuna changamoto ama namna gani? Sasa sema tusikie.
Nimekutafuta nione kama unaweza nisamea. Na hata mimi nataka nitafutiwe pastor.
Alright. Unataka nikusamee na unataka utafutiwe pastor. Alright. So unataka nikusamee, labda ulikuwa umenikosea, ni jambo lipi ambalo labda unahisi ya kwamba PL anafaa kukusamee kwa hilo jambo, labda ulikuwa umemtenda vibaya?
Yenye iliniingililia kabisa kabisa. Ndio nikakuja kujua ni kama hii kitu, ni kama hizi vitu zenye nilipewa ni kama ziko real. Ni hiyo ya uncle yako. Unajua niliona ni mzee sana na hana makosa, ako innocent. Hiyo ndio kitu ilifanya nikaona
Umenimess.
ni kama nimekufanyia vibaya.
Na how do you operate with your powers? Let me call them demonic powers. How do you operate?
Saa zingine kama nimevaa nguo za black zote nakuanga niko full.
What do you mean? Like sasa hivi vile umevalia black, uko full.
Juu nilidhani ni kama
Wait a minute. Like sasa hivi uko na nguvu zote. Ukivalia nguo za black, you have all powers.
Yeah. Na lazima nivae nguo ya black yenye iko na kamba mahali, kama ni ya red ikuwe na kamba mahali.
What do Unamaanisha aje?
Navaanga hivyo kwa sababu kama utajisikia ukuwe mrude, nikishafunganisha hizo kamba zenye nimevaa kidogo hivi utakuwa kwa chini yangu.
So do you think nitakuwa chini yako vile umevalia hivi? I trust in the living God.
Hautajua kama utakuwa chini.
Mimi namwamini Mwenyezi Mungu, Tracy B, let me assure you of that.
Siseme Mungu hapa.
I believe in God. Eh? Mimi naamini Mwenyezi Mungu.
Sawa basi.
Hakuna vile ambavyo mimi unaweza nifunga. Jesus Christ has powers na alimaliza kila kitu kwa hii dunia.
Ulitoa wapi homa?
Nini?
Ulitoa wapi homa?
Mimi sijui, wewe ndio ulinitumia homa. Hujikuwa na homa?
Nimekuja hapa kukuelezea unisamee.
Nielezee, nielezee.
Kama mambo ya homa nini mimi nikatupa, mimi hakuna kitu natupanga.
So you're still talking about homa yangu? Tracy B, what do you mean? Na mbona unafunga funga kamba?
Sijafunga kamba.
Mbona unajishikashika?
Si mimi nashikashika nguo yangu, kai nisijishike. Mimi sijakuja hapa uanze kuniangalia chenye nafanya ama chenye nafanyanga.
Na usianze kuwa rude tafadhali. Right?
Mimi siko rude.
Don't be rude on me.
Mimi siko rude. Hata siko ready kukua rude.
Tracy B, I don't think you're ready to apologize.
Niko ready, si nishakwambia.
Juu unaenda hivi na uanza kunirudisha vibaya jamani. How can you say something like unataka kuapologize when you're not straight, when you're not talking in a polite way?
Mtu ana apologizingi kama ameshaambia mtu the wrong thing. Niliona ni kama nilikosea ngoo yako sana. So unaweza mpigia simu mwambie, umwelezee everything na umwambie nimeomba msamaha.
At the moment, I won't give you an access to my uncle. I'll never do that.
Sawa basi, hata ipona.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe kabisa.
Imagine mimi hakuna mtu ananiweza. Unajua hadi niliona video ingine hapo eti Mboni akisema anaenda kwa Pastor Ezekiel. Anachoka bure. Anachoka bure. Hakuna kitu anaweza. Hata asiende. Unajua nilikuja kurealize, yeah, it's me.
Tracy B, is that you talking?
Nilikuja kurealize these things zinanisaidia on another way na another way hazinisaidii.
Do you believe in Jesus?
So juu, who is Jesus?
Unamwamini Mwenyezi Mungu?
Kwani huwa mna joke? Mimi najua watu hamjui who is Jesus.
Who is Jesus?
Mimi najua. Mimi mwenyewe ndio najua. Hata hamjui nyinyi. Nyi watu mnasemanga tu, mnasemanga Jesus na nothing is like Jesus mnajua.
Wewe ndo unajua.
Mimi ndo najua. Kwanza mimi najua how Jesus works. So nyinyi hamjui.
Shetani ashindwe wewe.
Mimi si shetani.
Shetani ashindwe.
Uliona wapi shetani mweupe? Shetani hakuanga mweusi. Uliona
So umesema black demon. So you're a black demon.
nikivaa kwanza nguo za black. Enda sasa waambie ule mamako akuje aanze kuniombea. Ndio mwambie akuje.
So you want my mom?
Kuje sasa aanze kuniombea sasa leo. Wacha your hango. Ni yeye ataanguka. So ushinda ukiniambia kama unisameheni sawa, sina shida. Si kukuja hapa na ubaya.
Sawa basi tumemaliza, unaweza jiondoa?
Naweza enda.
Toka tafadhali.
Siko ready kutoka saa hii.
Unataka vipi?
Nataka nikuulize wapi Bonnie V.
Swali gani hilo Tracy B unaniuliza?
Si ninakuuliza hivyo juu time yenye nilikupigia simu nikuje hapa, uliniambia ulikuwa home, so hujaimu access siku hata moja.
Why are you asking me about Bon V?
Nataka nijue ako wapi.
Yeah. Bon V has been in Nairobi na mimi nimekuwa Kisii.
Si wewe ndo unaongeanga na yeye?
We.
Sisi mimi niliacha kushughulika na Bonnie V, wewe ndo unajua njia zake kwenye anaishi nini nini.
Tracy B.
Kwanza kuna video nilikuwa na watch. Eti ameambiwa asi access kwa nisi access kwake. It's okay, sitaki then kwa ako wapi?
Oh, okay. Tracy B. Ni mambo yapi umefanyia nguo za Bon V?
Nguo.
Nguo zake za ndani zile ndogo.
Yaani aki mnataka tu hata kuniua.
Be honest Tracy B for once.
We
Umefanyia nini nguo za Bon V? Nguo zake ndogo za ndani ama?
za ndani. Nimeona the way mnataka kuni. Sasa hata mmekuja sana. Kai. Brighton umekaa too much. Ai, that's mi hakuna kitu najua.
Tracy B, why are you not talking?
Hakuna kitu najua, hakuna kitu nilifanya.
Do you think your powers will overwhelm me? Hivyo ndo naamini?
Unasikia vile unachanganyikiwa, nini inakufanya unachanganyikiwa?
Nimechanganyikiwa wapi?
Unaniuliza manguo ya Bonnie V ya ndani, najua. Tuliachana muda mrefu sana.
Bon V amekuwa akilia kuhusu hizo nguo zake zenye ulikuwa umemnunulia mwenyewe. Waliongea na Pastor Ezekiel kwenye simu. Akaambiwa uchawi, mimi sikudanganyi, sikufichi because I don't fear you Tracy B. Uchawi ulimfanyia kwa hizo nguo zake. You get me? So hizo nguo zake ulikuwa umemwekea madawa pale. Kwa nini ulikuwa umefanya hivyo?
Mimi.
Kumbe ulianza kuroga Bon V kitambo sana hata before tuanze kumsanitize.
Kai. Kibrighton. Sasa hiyo umetoa wapi? Hiyo ya eti nimeroga nguo zake nani amekwambia?
Sasa nikuulize Tracy B, do you think kila kitu umefanya hapa, kila kitu iko kwenye siri? Ishakuwa exposed. We know everything. Some of the things hatutaki tukuambie ujue, like tunajua hili na lile.
Sasa hata mniambie mkose kuniambia ni shida yenu. Mi nilikuwa nafanya hizo vitu with the purpose.
With purpose.
Nilikuwa na the reason why I was doing.
Purpose gani?
Mimi ndo najua. Nilikuwa na reason why nafanya hizo vitu.
Tracy B, tufanye hivi. Ulikuja kuomba msamaha.
Nimekosea kwambia unisamee.
Sijakusamehe manake jinsi ambavyo umejibeba we mwenyewe si ile namna ambayo haujanyenyekea uombe msamaha.
Ninyenyekee kwako. Ninyenyekee kwako mimi.
Acha kuni point.
Sisi. Mi siwezi nyenyekea kwako.
Stop pointing me.
Eti ninyenyekee kwako. Nimenyenyekea kwa Bonnie V mara mingi sana. Na hukuwahi nisaidia. Nikuje sana ninyenyekee kwako ama nikwambie tusameheane? Nakwambia tusameheana. Siwezi nyenyekea. Guy. Mimi siwezi nyenyekea. Si umesema unisamehei, it's okay. Na kuanzia leo waache kushinda ukiniambia eti nimefanya manguo za Bonnie V. Nini mimi kwanza?
Mbona unataka kuroga kijana mwingine?
Wherever, excuse me Brighton, the PL.
Acha, stop pointing me.
Wherever unaitwa sitaki kujua. Whatever it's your name sitaki kujua. Kitu yenye nataka unisikize.
Mbona unaroga Bon V na nguo zake? Swali ndilo hilo.
Mimi sio mchawi.
Mbona inakuuma?
Mimi sio mchawi.
Okay, ni nguo zake ulichukua kufanya nini?
Hizo nguo ziko wapi? Nguo gani? Mkimpata manguo zenu mmenunua cheap cheap, sio expensive, mnakuja kusema mimi ndio nimeroga.
Wewe ndio ulikuwa umenunua hizo nguo. Alinielezea hivyo. Hizo nguo wakati ulinunua, ulienda ukazifanyia mambo zako pale. Mbona unashtuka wakati tumejua ukweli?
Hakuna kitu inanishtua. Hakuna kitu inanishtua. Unaona mimi? Hakuna mpaka siku yenyewe atanitafuta sasa aniombe msamaha.
Hamna siku Bon V atakutafuta.
Ndio siku yenye
Bon V at the moment ako bounded and covered with the blood of Jesus Christ.
Who said that?
We know that.
Mimi ndio najua kama ni ukweli chenye unaongelelea.
Wewe sasa unaongea nini?
Unajua ni aje? Bonnie V akifanya anything, kuna kitu huwa ina sense on me, najua kuna kitu. Kwanza unaona siku yenye alipanga kwenda kwa nani? Siku yenye alipanga tu kwenda kwa Pastor Ezekiel. Nilijua.
Then?
Nilijua. Nilijua Bonnie V anataka kwenda kwa Pastor Ezekiel. I knew it. Na nikajua everything is going no right. Haiendi vizuri. Na nikafanya juu chini nikarekebisha kila kitu.
So
Huyo hata waienda kwa Pastor Ezekiel. Nikiwa hivi hawezi. Kai, imagine hawezi.
unasema nini? Kwani wewe ni Mungu?
Hey, hawezi. Bonnie V hakuna siku ataenda kwa Pastor Ezekiel kama mimi hizi nguvu zangu bado niko nazo.
Siku ambayo utakuja kushtuka.
Nitafunga, nifunge, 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 nifunge mpaka hakuna siku
So umeadmit wewe ni mchawi, si ndio?
Mimi si mchawi. Nimesema wapi mimi ni mchawi?
Ufunge nini? Ufunge nini?
Nita make sure asiende.
Ufunge nini?
Akienda kwa Pastor Ezekiel sikudanganyi. Eh? Hivyo ndio Tracy ameisha. Who we call Tracy B ndio atakuwa ameisha.
Utaisha na utateketea.
It's okay.
We want the real Tracy B, not a demonic one. That is the only thing we need. Wewe tunaongea nawe sasa hivi ni shetani.
Unajua.
I'm not talking with the real Tracy B. Najua wewe ni shetani. Na sikuogope mimi.
Na wewe naye usiniletee ama nianze kukufanyia hapa uchawi saa hii.
Trace B, nitakupiga, nitakupiga.
Unaona hiki kioma chako?
We,
Nitakifanya mpaka kiishe saa hii. Wewe unijui.
hebu kaa hapa.
Wewe unijui.
Usijaribu kuniamkia.
Unanijua wewe? Unani Guy, huyu ni nini?
We, usijaribu kuniamkia.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Mimi huwezi niroga vile unafikiria.
Ni sawa.
Nitakupiga hadi shetani atoroke ndani yako.
Hiyo homa yako hutawahi pona wewe. Ati una homa yako.
Homa yangu haitawahi pona.
Unaona wewe? Kwanza wewe unaelekea penye ango yako hapo. Bonvi, Brighton na ango. Nyinyi utajua mjui.
Ufala anaongea nini? We, hebu toka hapa.
Na sitoki.
Toka hapa.
Unaona nini stoki?
Tracy B, usinishike hivyo, usinishike hivyo.
Stoki, stoki hapa.
Umesikia?
Stoki hapa.
Sasa we nikikushika hivi, nikiamua kukuta, unajua naweza kutandika kama mtoto kangu.
Ni sawa. Sawa.
Hebu, okay.
Utanichapa kama mtoto mdogo.
Toa hizo nguvu zako za kishetani tuzione.
Ati nitoe.
Toa tuzione.
Si ndio hizi nimevaa?
Toa tuzione.
Si ndio hizi nimevaa?
Ushifungwa kweli upigwe viboko.
Mimi na nani?
Ushifungwa upigwe viboko Tracy B.
Na nani? Unatafuta?
Wewe sasa. Unajua naweza kufunga nikutandike vibaya sana.
Sawa, mimi utanitandika na mimi nitakuroga.
Tracy B. Kaa hapa.
Unataka kufanya? Unataka kufanya?
Nimesema ukaa hapa Tracy B.
Unataka kufanya?
Nimesema nini wewe? Umesikia? Hizo nguvu zako Tracy B, mimi hutaniweza. Umesikia? Nataka nikuonyeshe Tracy B. Hakuna kitu unanifanyia mimi Tracy B. Hizo nguvu zako nataka sasa, unaona? Tracy B. Why are you joking with me? Tracy B, si wewe umesema wewe ni mrogi wewe mwenyewe. Eh? Sasa mrogi anafanywanga aje Tracy B? Eh? Tracy B, ulisema uko na nguvu, si ndio? Eh? Ulisema uko na nguvu, si ndio Tracy B? Eh? Ulisema utanifunga. Sasa nataka uongee kama nataka uongee kama sasa uko rudi, si ndio? Hizo nguvu zako umeziita zimenifanyia kitu? Eh? Nauliza zimenifanyia kitu Tracy B? Umesema homa yangu haitawahi pona, si ndio? Tracy B, do you know who PL is? Unajua umenizoea, si ndio? Wapi ile kamba yangu? Why? Mbona unanijaribu Tracy B? Tracy B, unajua nitakutandika. Nitakutandika design hujapigwa. Umesikia Tracy B? Tracy B, nini unanipima wewe?
Utanifunga na wewe naye? Utanifunga hivi na wewe nawe? Sawa, nifunge.
Tracy B, wewe si ni mchawi? Eh? Si wewe ni mchawi.
Sawa, nifunge.
Nataka sasa nikuonyeshe. Ushaichomwa, ushaisikia Kisii watu warogi wanachomwa.
Sitaki kujua mambo ya kwenu Kisii.
Nitakuchomea hapa kwa hii nyumba.
Unaniambia ya nini?
Ona vile nimekufunga hivyo. Nataka uongee vizuri nini ulifanyia uncle yangu. Hizo nguvu zako za kishetani sasa nataka uongee. Sawa sawa? Nataka uongee. Ongea sasa. Call your powers. Sijui ulisema uko na black sijui ni gown ama dress. You have the full power. Call your demons now. Kwambie wakuje. Wakuje na mimi nikuje na nguvu za Yesu. Call them.
Kuje nazo hizo za Yesu.
Ita.
Yesu ni mgani? Kuna kitu nasema.
Huyu sasa, ladies and gentlemen, huyu anafanya nini? Eh? Umesema uko na nguvu, mbona sioni nguvu zako?
Unataka nijifungue?
Hebu rarua hizi nini? Rarua zote. Hizo kamba. Kama uko na nguvu, kama if you believe in your demon powers, kata hizo kamba.
Ni venye sina zote hapa.
Ulisema uko na full powers.
Yeah.
Wewe unaongea nini?
Black powers.
Wewe unajielewa?
But red powers I don't have.
Tena umeenda red.
If I get the red powers, I will put fire on you.
We. Nikiamua kukutandika Tracy B. Eh? Na nikiamua kukutandika sasa hivi, nikutandike vizuri.
Utafanya vile unataka lakini na wewe utafanya vile unataka kwangu. Na wewe.
I want to release you with one condition. Usiwahi kanyaga hapa.
Sawa.
Juu wewe mwenyewe umesema wewe ni shetani.
It's okay.
Usiwahi kanyaga hapa.
Mi hadi nikitaka kufanya anything I can do it hata nikiwa heaven. Yeah.
Do you think a demon will ever go to heaven?
Kwani huyo ango yako alikuja huku kwako? Huyo ango yako alikuja huku kwako?
Usiongea vibaya nimekufunga.
Kuna mahali hata pamoja.
Nitakupiga vibaya sana.
It's okay. Unaweza nifanyia chenye unataka saa hizi.
Huyu demu anaongea nini director? Eh? Let me tell you this. Tracy B, let me tell you this. Surrender to Jesus. That's the only thing I can tell you.
Do you know Jesus?
Huo ndo unajua Mwenyezi Mungu.
Nimekwambia mnasemanga tu Jesus.
Huo ndo unajua Yesu.
Hakuna kitu mnajua kuhusu Jesus.
Who is Jesus?
Siko hapa kuelezea mambo na Mungu.
Tracy B, nataka nikutese hapa. Hapa sasa utoki.
Sawa.
I just want you to see ukiita nguvu za shetani hapa. Si ni mimi na Anzi tuko hapa kwa nyumba. Hakuna mtu mwingine.
It's okay.
Call your demons. My girlfriend is so prayerful.
So unataka nifanye vitu zangu?
She's a prayerful lady. Anajua kuomba.
Unataka nifanye, mwambie aniombee basi.
Ah. Na, fanya.
Unataka nifanye vitu zangu ukiona?
Fanya. I dare you do it. Call your powers.
Hizo sio instructions zangu. Kama vile wewe huwezi mkosea Mungu wako, ndivyo pia mimi siwezi kosa.
Okay, what are the conditions?
Unataka nikwambie? Better I stay like this, siwezi kakwambia.
Tracy B, nataka uniambie siri. How do you do your things?
Siwezi.
Otherwise, I will not let you free.
Okay, let me sleep here.
Sawa, lala basi.
Okay. There is no problem.
Utalala hapa na utalala kwa kiti. Unajua wewe nikikurusha hivi.
Ni sawa.
Unaona nikikuweka hivi? Hakuna vile utaamka.
It's okay.
Umesikia?
Haina shida. I will stay here rather than nikwambie anything.
Unaona vile umefura hapa. Unaona vile mishipa imesimama, nataka isimame hivyo.
Sawa.
Call your demon powers to get you released.
Usiwahi niachilia. Acha tu niishi hapo. Ukiniachilia wewe na mimi.
Sasa unaweza fanya nini?
Okay.
So you call your powers, they never worked.
Unasikia vile unaongea na mapua?
Ya, najua naongea na hujai kuwa na homa.
Unadhania ni kawaida?
Hujai kuwa na homa.
Tangu nijue Tracy B uliniona na homa. Uliniona na homa.
Itakustrike.
Oh, it's okay. It's okay.
Kile ambacho unaombea mwenzako ndicho utakachokipata.
I'm ready.
Itakupata mzuri sana.
Sawa. I'm ready.
Huyu ni mjinga sana. I'm not Bon V. I'm not Bon V. Mi sijakula kitu chako. The only thing ilifanya ukawin Bon V was ulikuwa ushamfunga, nguo zako ushazifunga pale, chakula chenye ulikuwa unamtengenezea ulikuwa umekiweka nini?
Chakula. Wewe kwenye ulienda ulidanganywa.
Msichana mrembo lakini ndani yake ni ushetani tupu. Wa? Bon V alikimbilia urembo.
Hakuna siku utapatana na shetani sura mbaya.
Ha.
Hakuna.
Mashetani wote wanakuanga sura mzuri.
Kila mtu atajua huyu ni shetani. So better hao warembo wao mashetani.
Who is talking? Is that you or a demon? Can you call a Jesus?
It's me. Who is Jesus?
Who is Jesus?
Yeah.
I'm not letting you free.
Okay.
I'll not set you free.
Okay. Let me stay here.
Utakaa hapa.
Na we naye usiyeniachilia. Wacha nikae hapo. If you do, you will regret why ulinipigia.
Tracy B. Hakuna.
Utaregret mbona nilikucall.
Tracy B, I want to test your powers. Sikuogopi. Umesema nikikuachilia utafanya nini? I want to test your powers.
Sawa.
I'm ready to die kama wewe ndo utanimaliza. Kama ilikuwa imeandikwa ladies and gentlemen, atanimaliza.
It's okay.
What do you want?
Open me.
Utafanya nini?
Untie me then.
Tracy B, I don't fear you, man.
It's okay.
I only fear Jesus Christ. Let me set you free.
It's okay.
Ndo uone PL haogopi mwanadamu. Ndio nimekufungua. Unaona vile nimekukaza? Na bado. Unaona vile nimekukaza? I tell you na bado.
Nifungue na miguu.
Nikiamua hata naweza kukaza kwa shingo.
Ni sawa, lakini naye usiniambie go away.
Umefanya nini? Si umesema nikufungulie? I can let you, naweza kufungua kila sehemu, Tracy B. Eh? Nilikuwa nataka nikupige, nikutandike, ni juu hujanionyesha nguvu zako. Nilikuwa nataka ulete nguvu zako na mimi nilete za Mwenyezi Mungu. Tuone nani ata angewin. Wacha ufala wewe.
Sulete za Mungu sawa.
Hebu toka hapa. Kwenda.
Sulete za Mungu kwanza.
We.
Nyoko. Sulete za Mungu.
Usinisimamie, umesikia?
Sulete za Mungu.
Usijaribu kunisimamia.
Na sulete za Mungu.
Usijaribu kunisimamia wewe. Nimesema ukaa hapa. Call your demons. Usinijaribu wewe mwanamke. Nitakupiga vibaya. Nimesema utoke, mlango pale imefunguliwa. Naambia nani? Shetani wewe.
We shall see.
Ladies and gentlemen, wewe enda bana. Unaangalia ni hebu funga bebu huyo mlango hapo. Jamaa sikuje.
Juma mgani?
Huyo Tracy. Udem ni mjinga. Hebu kuja babe. Unaona vile udem anafanya vitu za kishetani?
Eh.
Ladies and gentlemen, you've seen how it has gone. Tracy B anajifanya ako na nguvu. Tracy B ana nguvu. Mi sijui anafikiaje Bonvi anamfanyia mambo ambayo haeleweki. I'm assuring you today, Tracy B nguvu zake ni ndogo sana, kidogo sana. Amejaribu kufanya yale yote ambayo alikuwa ameni threaten like siwezi mfunga, nikamkanyagia chini nikamfunga, nifungulie nikufanyie kitu, nikamfungulia. She has done nothing at all. What do you think, ladies and gentlemen? Mnapata funzo gani hapa? Nguvu za Mwenyezi Mungu zimeshinda hizi nguvu za mashetani. So wherever you are, Bonvi bro, simama na Mwenyezi Mungu. Keep on praying. Usikose, dumu na maombi bro. Otherwise Tracy B atakumaliza. Umesikia akisema siku ambayo utaenda kwa Pastor Ezekiel utakuwa umemaliza nguvu. What do you think anasema hivyo? Why do you think anasema hivyo? Ameona ya kwamba nguvu zake hazina uwezo na amesema anakumonitor. Siku ulikuwa unataka kuenda alikusimamisha au kuenda pale. Hivyo anatumia nguvu gani? Anakumonitor na nini? So Bonvi, kama umeangalia hii video ama mimi nitakupigia simu mimi mwenyewe nikwambie vitu ambavyo Tracy B alikupea zote, tafadhali zitoe. Tupa, kama ni nguo choma, nisikia nguo, kuna nguo fulani ulikuwa nazo huku Tracy B alikuwa amekubaya, zile kofia zenye ziko na pyramid za Illuminati pale. Get them off. Otherwise utamalizwa. So ladies and gentlemen, thank you for tuning in, thank you for watching. Pale nyuma nimekuambia nilikuwa na director wangu hapo anajulikana kama Anjibia, kuna channel, fikeni pale subscribe. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Bonvi msubscribe afike pale 3000. Mpige support manake mpenzi wako unaona vitu ambavyo anamfanyia si vitu vya kawaida pale. Na mkimsupport pia atafurahia, na mzidi kwa maombi bana, muombeeni. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Thank you for tuning in, ladies and gentlemen. Tupatane kwa nyakati zingine pale. Mwenyezi Mungu akitujalia. Kwaherini.